Nchi yetu ina utajiri mkubwa sana wa mabonde mengi makubwa ambayo yanaweza kuendelea kutumika kwa kukuza kilimo, kuhifadhia maji na kadhalika, mfano bonde la Rufiji, Kilombero, Mbarali na mengine. Kutokana na mabadiliko ya tabia ya nchi, mabonde haya yamekuwa ni changamoto kubwa sana kwa wananchi. Swali langu, je, serikali ina mkakati gani wa kina wa kuendeleza mabonde haya ili tuendelee kunufaika nayo zaidi?
Tunayo mabonde mengi nchini na mabonde yote tumeyapangia mkakati wa kuyaendeleza ili yaweze kuleta manufaa kwa jamii inayoishi karibu na maeneo haya mabonde. Tumeunda mamlaka za mabonde. Hata bonde la Kilombero lina mamlaka ya bonde Kilombero. Bonde la Mto Rufiji tuna mamlaka ya bonde la Mto Rufiji, Ruvuma na maeneo mengine. Mamlaka hizi zinasimamia na kuratibu mikakati ya kufanya maboresho ambayo wizara yoyote ile ya kisekta ikitaka kutumia bonde hilo, basi ile mamlaka ilishaweka mpango mkakati ambao wizara hiyo inaweza kuingia. Inaweza kuwa wizara ya kilimo, wanayo fursa ya kuendeleza bonde hili kwa kilimo cha umwagiliaji. Wizara ya maji wanaweza kuitumia bonde hilo na mamlaka ile kwenda kubuni, kuchimba mabwawa ya kupatia maji. Lakini watu wa mifugo nao wanaweza kutumia bonde lile kwa kujenga mabwawa kwa ajili ya kunyweshea mifugo na kadhalika na kadhalika. Kwa hiyo mpango wa serikali upo mzuri tu wa kuboresha mabonde haya na kuleta manufaa kwa jamii. Kwa mfano tunalo bonde hapa la mto unaotoka Kondoa unapita Chemba kwenda mpaka Bahi ambao unatiririsha maji. Tumeamua kujenga kutumia bonde lile kupata manufaa ya kuleta maji Dodoma mjini. Na tunajenga bonde la bwawa la Farkwa kubwa sana ambalo litapokea maji na kuyaleta hapa mjini. Kwa hiyo tutaendelea kuyatumia mabonde hayo kwa maslahi ya wananchi. Tutaendelea kubuni njia mbalimbali za kutumia mabonde haya ili ziweze kuwanufaisha wananchi wake. Kwa hiyo mpango wa serikali upo na tunaendelea kutumia mabonde haya vizuri ili tuweze kunufaisha jamii. Hata kule Kilombero jana nilikuwa kwenye semina ya wadau wa kilimo, kongamano la kilimo. Moja kati ya taarifa ambayo ililetwa mbele yangu pale kama mgeni rasmi ni uendelezaji wa maboresho ya miradi ya umwagiliaji bonde la Kilombero, ambako tayari mabwawa kadhaa yameshaandaliwa, yataanza kuchimbwa wakati wote ule kwa ajili ya kuwawezesha wananchi wa Kilombero na wengine kwenda kulima na kwa kutegemea kilimo cha umwagiliaji kupitia bonde hilo. Huo ndio mipango iliyopo kwenye mabonde yetu yote hapa nchini.